Ya Kiambu amedokeza kuwa sheria ya hazina ya NGAAF lazima ibadilishwe, akiahidi kutia saini mapendekezo ya wabunge hapo kesho. Aidha, ameelezea kuwa hii itasaidia kukuza maeneo ya mashinani kwa asilimia kubwa, hususan kwa lengo la kulinda nafasi ama kuunda nafasi za ajira.
Vile vile tumekubaliana na hawa wabunge wamepitisha sheria kule bunge kubadilisha sheria ya CDF. Kesho asubuhi mimi naweka sahihi ikuwe sheria ya Kenya tomorrow morning, ili tubadilishe CDF tuweze kutumia pesa kiasi ya CDF kujenga ICT hub katika kila ward. Hapa ward yenu hapa sasa tutakuwa na mjengo ya vijana. Si mmesikia huyu Kimani anaringa ya kwamba huko kwake iko ICT hub, eh? Na hata vijana wa hapa 50 tayari wako huko wanasomea hiyo mambo ya kompyuta. Sasa hapa kwa Lari mko na ward ngapi? Tano. Sasa tutakuwa na ICT hub tano hapa Lari, na tunapitisha sheria ndio Kahangara aungane na hawa MCAs tujenge ICT hub, ndio pia tupange vijana katika mambo ya digital jobs, kwa sababu tunataka hawa vijana tuwapatie kompyuta, tuwaeleze vizuri, tuwafundishe, tufanye ile training mhubiri alituambia hapa na mentorship, ndio pia tuanze kuwapanga na ajira katika nchi za nje na pia ya Kenya. Mume.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo tutakuwa tunachukua mapumziko kiduchu, lakini kumbuka unaweza kuwasiliana na